Nyota ya Simba kama nilivyosema, hii ni nyota ya tano, na nyota hii inabeba majina mawili, herufi mbili zinazobeba majina yanayotokana na herufi ya kwanza ya majina husika tutakayoyataja. Herufi ya kwanza ni herufi ya E na herufi ya pili ni herufi ya
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu wa Islaah Islamic TV, karibu tena muda na wakati kama huu ambao mara kadhaa tumekuwa tukitoa elimu hapa ya mambo mbalimbali yanayohusiana na afya yako katika maisha yako ya kila siku, lakini pia yale mambo ambayo yanakuzunguka katika maisha yako. Katika kipindi cha leo natarajia na nakusudia kuzungumzia zaidi masala ya kinyota, yaani kuzungumzia aina za nyota. Na leo tutakwenda kuzungumzia nyota ya Simba, ama leo kama ambavyo inajulikana, nyota ya tano miongoni mwa nyota 12, nyota yenye maajabu makubwa, watu wa kundi la nyota wenye mafanikio sana, lakini wenye tabia kadha wa kadha ambazo katika jamii watu wengi pengine wanaweza kuwa wasijitambue kama wao ni watu wa namna gani. Mpenzi mtazamaji, kwa mujibu wa tafiti za kitaalamu za wataalamu wa tiba, wanakubaliana kwamba nyota ya Simba ambayo ndiyo nyota ya tano ndiyo nyota namba moja kwa mafanikio kuliko nyota zote. Yaani hii ndiyo first one ambayo ina uwezo mkubwa wa kumfanya mtu kuwa katika maisha ya kimafanikio. Na ikitokea kwamba wewe upo katika kundi la nyota hii, halafu uchumi wako hauko sawa, maisha yako hayako mazuri, mafanikio yako hayako vizuri, basi wewe utakuwa na changamoto zinazokuzunguka ambazo zinaathiri matokeo yako chanya ya kimaisha kutokana na hizo changamoto zinazokuzunguka. Ima zinaweza kuwa changamoto za uchawi, au zinaweza kuwa changamoto za hasadi, au zinaweza kuwa changamoto za majini wachafu ambazo zimekupata katika maisha yako na kusababisha vifungo ambavyo vinapelekea kushindwa kufikia malengo na kukaa katika level aliyokukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia nyota, ziko njia kadhaa za kuangalia nyota au kuona nyota au kuitambua nyota. Njia ya kwanza, wataalamu wanatumia hesabu ya namba kwa jina la mtu na jina la mama yake. Yaani napigwa hesabu jina la mama na la kwako zinajumlishwa, kisha zinagawanywa kwa 12, ndio zinapatikana hesabu itakayobaki pale inaweza kuleta namba yako na ndiyo itakuwa nyota yako, kama namba 1, namba 2, namba 3 na kadhalika. Njia hii wataalamu hawakubaliani nayo sana, kwa sababu ni njia ambayo inaweza kuwa na utata kidogo, kwa sababu jina la mama na namba inaweza kuwa watu wawili wana majina hayo hayo na majina ya mama yao huyo huyo, lakini wakajikuta kuna kitu kinakwenda different, kuna kitu kinakwenda tofauti na hesabu zikatofautiana, na mwisho wa siku namba ile unayoipata isitoe ramani kamili na halisi inayobeba tunaweza tukaita inayobeba nyota ya yule ambaye unamkusudia.
Lakini njia ya pili, wataalamu wanapotazama nyota wanaangalia tarehe ya kuzaliwa. Baadhi ya wataalamu wanaangalia tarehe ya kuzaliwa kwamba tarehe fulani mwezi fulani hao watu wako katika kundi la nyota fulani na wanapewa hivyo, ambayo nayo pia baadhi ya watafiti wanasema njia hii inaweza isiwe bora sana, kwa sababu watu wanaweza kuzaliwa kwa mama tofauti tarehe moja, wenye majina tofauti, jinsia tofauti na muda tofauti. Hayo yote yanaweza kumfanya mtoto anayezaliwa pale kwenye hesabu ya siku ya kuzaliwa isilete matokeo chanya ya kuthibitisha kwamba hiyo ndiyo tarehe yake ama hiyo ndiyo siku yake ya bahati au inaweza kubeba nyota yake ya bahati. Lakini jingine, wataalamu wengine wamekuwa wakipiga hesabu ya jina la mtu, yani lile jina lako linajumlishwa, likishajumlishwa linagawanywa kwa 12 katika namba, alafu inatolewa hesabu na hapo unatajwa kama ndiyo nyota yako ya bahati kwa namba itakayobaki. Mpenzi mtazamaji, njia ya nne ambayo ni bora zaidi na ambayo wataalamu wanakubaliana nayo ni njia ya kutumia herufi ya kwanza ya jina lako ambayo inabeba ramani nzima maisha yako. Kimsingi, jina la mwanadamu ndiyo utambulisho wake. Kama unavyoona mmea, siku moja unaweza kupanda mbegu nyingi katika shamba moja, lakini kila mbegu itakayoota pale itakuwa na jina lake. Yani ufuta utatoka na matoleo yake, mwembe utatoka na matoleo yake, mpapai utatoka kivyake, mahindi yatatoka kivyake, mpunga utatoka kivyake, na lile jina la ule mmea utakaotoka pale ndio utasoma ramani ya mmea. Kwa maana yake mbegu inayobeba jina, kwa sababu hii mbegu ya mahindi, hii mbegu ya mpunga, hii mbegu ya alizeti, hii mbegu ya kadha wa kadha, jina la mbegu kwa maana ya jina la mti ndiyo inayobeba ramani ya mti. Na unapotaka kujua mwembe kwamba uko katika kundi gani, mwembe uko katika kundi la mizizi ya aina gani, uko katika kundi gani la mimea, utaupata kwenye ramani ya jina lake kutokana na mbegu husika. Sasa na wanadamu katika kuzitazama nyota, tumekuwa tukitazama zaidi nyota kwa kutumia jina la mwanadamu lile maarufu ambalo analitumia katika shughuli zake za kila siku. Anaweza kuwa na majina mawili matatu, lakini liko jina ambalo watu wengi ndio wanafanya naye biashara, wanashauriana naye na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunapokwenda kuangalia nyota ya tano, tutakwenda kuangalia nyota kwa kupitia mfumo wa herufi za majina ya watu kulingana na majina yao. Na nyota ya Simba kama nilivyosema, hii ni nyota ya tano, na nyota hii inabeba majina mawili, herufi mbili zinazobeba majina yanayotokana na herufi ya kwanza ya majina husika tutakayoyataja. Herufi ya kwanza ni herufi ya E. Herufi ya kwanza ni herufi ya E na herufi ya pili ni herufi ya Q. E na Q, majina yote yanayoanza na E na majina yote yanayoanza na Q, majina hayo yapo katika nyota ya Simba na ni nyota ya tano miongoni mwa nyota 12, ambayo majina ya E ni pamoja na Eliza, Esau, Eliki na kadhalika. Hawa ndiyo majina ya hayo. Q ni kama Kauthar, hayo ni majina yanayotokana na Q. Kawar, Kawakibu na mengine. Yote yanayoanza na Q, majina haya yanabebwa na nyota ya Simba. Sasa nyota ya Simba ni nyota ya namna gani? Kwanza tumesema nyota ya Simba ni nyota ya tano miongoni mwa nyota 12. Lakini nyota hii Ni nyota ya kiume kwa sababu asili ya nyota hii ni moto. Nyota ya Simba asili yake ni nyota ya moto. Hii ni nyota ya kiume. Kumbuka kwamba zile nyota 12 zimegawanywa katika mafungu manne ya kimakundi ya nyota, ambayo ni nyota ya upepo, nyota ya moto, nyota ya udongo na nyota ya maji. Nyota ya udongo na nyota ya maji, hizi ni nyota za kike. Hata kama mwenye nyota atakuwa mwanamume, lakini kitabia mtu huyo atakuwa na nyota ya kike, na nyota hii itaapia nyota ya kike ambayo ni nyota ya Simba. Lakini pia nyota ya kike ambayo itaapia kwenye nyota ya udongo. Kwa mtu yeyote mwenye nyota ya udongo asili yake kwenye nyota ya udongo, na mtu yeyote ambaye asili yake nyota yake ipo katika asili ya maji, hawa wawili nyota zao ni za kike. Kwa hiyo ukimuona mtu yuko kwenye nyota hizo, hata kama ni mwanamume asili yake itakuwa ni ya kike. Lakini upande wa pili kuna nyota ya moto na nyota ya upepo. Hizo ni nyota za kiume, na hata kama wenye majina ya nyota hizo watakuwa na majina ya kiume na wenyewe ni wanamume, watakuwa ni wanawake, lakini nyota zao zitakuwa ni za kiume, japo wenyewe kijinsia watakuwa ni wanamume. Ndio kusema kwanza herufi ya Q na herufi ya E hizi zinaapia nyota ya Simba, na hii ni nyota ya kiume, na hii nyota inabeba watu wenye jinsia au watu wenye muonekano wa nyota ya kiume. Kwa hiyo hata kama ni mwanamke, lakini atakuwa na nyota ya kiume kwa sababu asili yake nyota hii ya E na nyota yenye herufi ya Q ni nyota za kiume. Kwa hiyo tabia za wakina Eliza mara nyingi huwa ni tabia za kiume. Tabia za wakina Eliza ni tabia za kiume, japo wenyewe ni wanawake, na ukiwatafiti kwa kina utagundua wana tabia za kiume. Kivipi? Tutakuja kueleza kadiri tunavyokwenda kuelezea mfumo wa nyota na namna nyota zilivyokaa. Kwa hiyo nyota ya Simba asili yake ni moto, ni nyota ya kiume. Siku yake ya bahati ni Jumapili. Nyota ya Simba siku yake ya bahati ni Jumapili. Namba yake ya bahati ni namba 1. Namba yake ya bahati ndiyo namba 1. Yenyewe ni namba 1 ya bahati na ni namba 1 ya ubora katika nyota. Namba hii au nyota hii inasimamiwa na sayari ya jua. Nyota hii ya Simba inayobeba majina yanayoanza na herufi za E na herufi za Q inakuwa ni nyota inayobebwa na sayari ya jua. Rangi yake ya bahati ni dhahabu. Watu wenye nyota ya Simba ambayo majina yao ni E na Q, rangi yao ya bahati ni dhahabu. Japo katika nyota hii kuna rangi tatu tofauti tofauti za bahati zinaweza kutumika, lakini first ya kwanza ni dhahabu, ya pili ni red nyekundu, na ya tatu ni rangi ya chungwa, yani orange. Rangi hizo tatu kwa watu wenye nyota hii ya Simba wanaweza kuzitumia kama rangi zao za bahati. Kama tulivyosema awali, namba yao ni namba 1, na hii ni katika moja ya watu ambao wana nyota bora kabisa, na siku yao ya bahati ni siku ya Jumapili, na wao sayari inayoongoza nyota yao ni sayari ya jua, na namba yake au namba yao ni namba 1. Hii ndiyo kanuni ya kinyota iliyopo kwa watu wenye nyota ya Simba. Lakini tabia za watu wa Simba, tabia za watu wenye nyota ya Simba zina utofauti kidogo. Nyota ya Simba kitabia, kwanza ni watu wanaopenda ufahari. Yaani watu wenye nyota ya Simba kwanza ni watu wanaopenda ufahari. Lakini watu wa nyota ya Simba ni watu wanapenda kutukuzwa. Yaani watu wanaopenda kutukuzwa tukuzwa, watu wanaopenda kuwekwa katika hali ya juu, watu wa thamani, watu wanaopenda kutukuzwa au kuwekwa katika hali ya juu. Lakini pia watu wenye nyota ya Simba mara nyingi watu hawa ni watu wenye matamanio. Mara nyingi watu wenye nyota ya Simba tabia yao ni watu wenye matamanio, ni watu wanaopenda vitu vizuri, ni watu wanaopenda mafanikio, Ni watu wanaopenda kupambana ili kufikia malengo na mafanikio yao. Lakini pia watu hawa wenye nyota ya Simba ambao ni herufi za E na Q pia wana tabia ya kujipandisha. Yaani ni watu wenye tabia ya kujikweza. Watu wanapenda kujipandisha, wanapenda kujulikana, wanapenda kujikweza, wanapenda kujiweka kwenye thamani ya juu. Sio watu wanaopenda kujiweka katika hali ya chini. Ni watu wanaopenda kuheshimiwa. Watu wenye nyota ya Simba ni watu wanapenda kuheshimiwa sana. Yaani wao ni watu waheshimiwa na ni watu wanaopenda kuheshimika. Lakini pia watu wenye nyota ya Simba ni watu wavumbuzi wa mambo. Wana tabia ya kuwa wavumbuzi wa mambo. Yaani wana akili ya ugunduzi na uvumbuzi. Na ni watu ambao wanaweza kuwa na mafanikio makubwa sana katika kuvumbua vipaji wanapovivumbua na kuvifanyia kazi katika nyota hiyo. Tabia yao nyingine, watu hawa ni wakarimu sana. Tabia yao nyingine, watu wenye nyota ya E na Q, watu wenye nyota ya Simba, hawa ni watu wakarimu sana, ila wana sifa ya ujeuri sana, wabishi sana, ni wajeuri na wabishi sana, wajuaji sana, wana uhakika na wanachokifanya, hawajali. Kutokana na sababu hiyo, pia wanapenda kuonea watu, ni waonevu. Yaani akiwa na madaraka, akisimama kwenye uongozi, watu wenye sifa hii huwa ni watu waonevu. Japo kuna wakati unaweza kuwaona kama wapole, lakini wana maamuzi magumu, wana maamuzi ya kuumiza, kwa sababu ni watu don't care, hawajali wewe unaumiaje, unaathirika na nini. Wao wanakupiga, wao wanakupushi, wao wanakukandamiza, wao wanafanya wanachoona kinaweza kuwapa furaha wao. Kwa hiyo ni watu wenye uonevu, lakini ni watu wenye hisia kali, hasa katika mlango wa mapenzi. Ni watu wenye hisia kali sana, watu wenye nyota hii ya Simba. Kwa sababu ni watu wenye hisia kali, ni watu ambao wepesi kuingia katika mapenzi. Wakiingia katika mapenzi, wanaingia wazima wazima. Yaani watu wenye nyota hii wanapoingia kwenye mapenzi, mara nyingi huwa hawana excuse. Wanaingia wazima wazima na hawawezi kujitoa. Kama anaingia kwenye mapenzi ananasa, kama ni kwenye tope ananasa mpaka kichwa. Yaani anaingia mzima mzima. Na ni miongoni mwa watu ambao wanapata maumivu ya mapenzi sana. Japo kuna wakati huwa hawapendi kuonyesha kwamba wameumizwa katika mapenzi, lakini ni watu ambao mara nyingi wanaumizwa sana katika mapenzi. Lakini pia ni watu wakali, ni watu wakali sana, wanapenda tabia ya kukomandi, wanapenda tabia ya kuamrisha. Hawa watu wana tabia hiyo. Japo pia ni watu wanapenda matumizi sana, yani watu wanaopenda kujichana sana, ni watu wanaopenda kujiweka kwenye good life hata kama hana kitu. Yani mtu wa nyota ya Simba anaweza kuwa na 100,000, asijali wiki ijayo kutakuwa na nini. Yani yeye ponda mali kufa kwaja. Hiyo ndio kawaida yao. Ni watu ambao wanapenda sana matumizi, kwa sababu ni watu wakarimu, wanapenda malezi, wapenzi wa kulea jamii, wapenzi wa kulea nafsi zao, wapenzi wa kulea wapenzi wao. Hata wanapokuwa kwenye mapenzi, hawa ni watu wanaohonga sana. Yaani kundi hili la watu ni miongoni mwa watu wanapenda kuhonga sana. Akiwa mwanamke yuko kwenye kundi hili, yani kukuhonga chake kwake si shida. Ni mtu ambaye anapenda kutoa kile alichonacho bila ya kujali maumivu ya kile atakachokipata baada ya kutoa. Mara nyingi watu wenye nyota hii kwa wapenzi wao huwa ni watu wa wazi sana. Kwa wapenzi wao huwa ni watu wa wazi mara mbili, wanakuwa wawazi sana, wanapenda kutoa kila kitu kinachowazunguka watu wakijue, wao wanapenda kuwa wawazi sana. Lakini pia ni watu wanaopenda makubwa, yani watu wanaopenda kujikweza, watu wanaopenda kuthaminika, walevi wa mapenzi, watu wenye nyota ya E na Q, walevi wa mapenzi. Na kwa sababu hiyo wakishaingia na wakapigwa, kwa nini wanafikia mahala wanaingia mpaka wanapigika kwenye mapenzi na wanaumizwa kwenye mapenzi? Kwa sababu watu wenye nyota hii wao huwaamini sana wapenzi wao Na huamini mapenzi yale yale aliyo nayo yeye hata mpenzi wake anayo, na hivyo anakuwa muwazi bila kupata wasiwasi wowote. Lakini pia hawa wanaishi hivyo kwa sababu ni watu ambao wasioogopa kuumizwa na wapenzi wao, lakini mwisho wa siku wanaumizwa na wanajikuta wanaingia katika matatizo makubwa. Hizi ndiyo dalili za mtu mwenye nyota ya Simba ambayo ni nyota ya leo. Nyota hii ina herufi ya Q, nyota hii ina herufi ya E. E na Q ndiyo herufi zinazobeba nyota ya Simba, nyota ya leo, miongoni mwa nyota 12. Kwa wale ambao walikuwa wanatamani kujua nyota namba 5 ni nyota gani, ni nyota ya Simba. Na nyota hii kimsingi ndiyo nyota bora kuliko zote katika mafanikio. Ndiyo nyota yenye mafanikio makubwa kuliko yoyote. Ukijiona wewe hapo ulipo maisha yako magumu na haya ninayoeleza ya mafanikio kwako sivyo yalivyo, basi unachotakiwa kutambua wewe una lapti, una vifungo vinavyosababishwa na mashaitani wa kijini vinavyozuia uchawi, vinavyosababishwa na uchawi au hasadi, ambavyo vinakufanya wewe usifikie malengo na kuwa na maisha magumu na kutokuwa na mafanikio. Njia ya kufanya ili kurudi katika mafanikio, kwanza ni kutazama mwili wako. Je, mwili wako uko sawa? Hauna vifungo? Mtu mwingine anataka kusafisha nyota lakini ana vifungo ye mwenyewe, ana hasadi katika mwili wake. Kanuni ya hivi vyote tunachofanya, kwanza tunacheki vifungo kama vipo vinafunguliwa, tunaondoa hasadi kama ipo inaondolewa, alafu baada ya hapo ndio unaweza ukasafishwa nyota yako, ikakutumikia nyota yako na ikakuletea matokeo nyota yako na ikakuletea mabadiliko katika maisha yako. Lakini kama utakwenda kusafisha nyota bila ya kusafisha mwili wako kutokana na vifungo vya shetani, uchawi ama hasadi, au ukawa wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata madhara makubwa yanayotokana na uchawi au yanayotokana na majini wachafu, na mwisho wa siku pamoja na kuwa na vifungo vyote hivyo ukaamua kuitumia ile nyota yako edi iweze kukusaidia, itakuwa ngumu sana, kwa sababu watu wengi wamechafuka miili yao, wameathirika miili yao, wameharibika miili yao. Chochote atakachokianzisha katika maisha yake kinakwenda kubomoka, kinakwenda kuharibika. Hii ndio kusema maana yake nini? Hii ndio kusema maana yake sio kila anayeharibikiwa maisha anaharibikiwa kwa sababu ya nyota yake kufifia au kuchukuliwa au kuharibika. La, wakati mwingine nyota inaweza kuharibiwa na wachawi, hasadi au vifungo. Mpenzi mtazamaji, baada ya kutambua kundi hili la nyota na kutambua rangi ya bahati, kutambua siku ya bahati, namba ya bahati na kadhalika, sasa ni vizuri tukafahamu watu wenye nyota hii haswa wanafaa kufanya shughuli gani, wanafaa kujishughulisha na mambo gani ambayo wakiyafanya biidhnillahi karim itakuwa ndiyo njia ya kufungua riziki zao na vipato vyao na kurahisisha upatikanaji wao wa riziki zao na kuongeza kipato chao. Ama kazi kwanza, hawa ni nyota hii inafaa kuwa viongozi. Kama nilivyosema, hii ni nyota bora. Kwa kuwa ni nyota bora, watu wa nyota hii wanafaa sana kuwa viongozi. Yaani wanaweza kuwa viongozi, na mara nyingi watu wenye nyota hii wanapokuwa viongozi, basi uongozi wao huwa na ufanisi na matokeo chanya mara kwa mara, kama atakuwa hajachafuliwa au kufanyiwa vitu vibaya katika mwili wake. Lakini pia nyota hii, watu wenye majina ya nyota hii pia wanafaa kuwa wafanya biashara. Wanafaa kuwa wafanya biashara za namna mbalimbali, iwe ya kusafirisha, iwe ya kuweka, ya kukaa na kadhalika na kadhalika. Watu wenye nyota hii pia wanafaa kuwa wafanya biashara, kwa sababu nyota ya Simba inang'aa sana katika biashara, ina mafanikio sana katika biashara. Lakini pia watu wa nyota hii wanafaa kuwa masonara, yani watu wanaoshughulika na utengenezaji wa vito kama vile dhahabu, fedha na kadhalika. Yani sonara, mambo ya sonara, utengenezaji wa mambo mbalimbali ya sonara kama pete, utengenezaji wa cheni, hereni, bangili na kadhalika. Hayo yote yanawafaa watu wenye nyota hii. Lakini pia watu wenye nyota hii wanafaa kuingia katika kazi ya utengenezaji wa mavazi au mitindo, yani wafanya biashara wa mavazi au mitindo. Anaweza kuwa mfanyabiashara wa nguo au anaweza kuwa mwana mitindo. Vyote hivi vinamfaa Na katika biashara hiyo anaweza kujikuta anafanya vizuri na ikawa na matokeo mazuri. Watu wenye nyota ya Simba pia wanafaa kuwa waigizaji. Watu wenye nyota ya Simba pia wanafaa kuwa waigizaji, na mara nyingi watu wenye nyota hii wanapoingia katika kazi hizi wanaweza kujikuta wanafanya vizuri. Lakini pia wanafaa kufanya kazi zinazohusiana na shughuli za vijana. Hapa namaanisha wanaweza kuwa washauri wa mambo ya kijamii yoyote yale, wanaweza kuwa washauri nasaha, wanaweza kuwa wafundishaji, kwa maana wanashughulika na ufundishaji katika vyuo, ufundishaji katika college, ufundishaji katika primary school, ufundishaji hivyo walimu, yani shughuli zinazohusiana na mambo ya vijana vijana, michezo na kadhalika. Haya yote kwa watu wenye nyota hii yanafaa. Kwa hiyo kama ungetamani kuyafahamu zaidi, basi unaweza kutupigia kwa namba za simu zifuatazo: 0710 800 400, 0710 800 400. Wabillahi tawfiq.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.